Subscribe Mwananchi Digital.
Wafanyakazi wa majumbani ni kati ya makundi ya jamii yenye hatari ya kuambukizwa virusi vya corona kutokana na waajiri wao kutowapa vifaa vya kujikinga wanapoenda maeneo yenye mikusanyiko ikiwemo sokoni kwa ajili ya kununua mahitaji ya familia. Hayo yamebainika kwenye kikao kifupi cha kukumbushana namna bora ya kumlinda mfanyakazi wa ndani kilichohusisha wadau wa maendeleo, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, kilichoratibiwa na shirika la kutetea haki za wafanyakazi wa ndani la Wote Sawa. Wakiongea kwenye kikao hicho kilichoambatana na ugawaji wa ndoo za maji na sabuni za kunawa mikono, wadau hao walikuwa na haya ya kusema.
Kazi nyingi anazifanya msichana wa kazi, na mambo mengi tunawatupia wasichana wa kazi. Kwa hiyo inavyotokea nyumbani, msichana wa kazi fanya hivi, msichana wa kazi nenda sokoni. Wengine hawakingi. Msichana wa kazi anaweza kwenda sokoni akaenda wapi, lakini ameshindwa kupewa hata maski kutoka nyumbani. Baba, mama, mtoto wamevaa maski. Sasa kwa kupata elimu hii tuwakumbuke hata hawa wasichana kwamba ni sehemu yetu ya maisha, na wenyewe akipata akiambukizwa moja kwa moja, hata yeye anayekuhudumia anaweza fanya nini? Kuambukizwa. Kwa hiyo wamelenga wale wasichana tuwajali zaidi kuliko tunavyojijali sisi, kwa sababu yeye anahudumia familia kuliko sisi moja moja anavyoweza kuihudumia familia.
Tuna imani sana kwamba wafanyakazi wetu wa ndani nao pia wanalindwa, na nimejaribu kupita katika miji mingine ya Wakristo wenzetu tunapokuwa tunakutana kwenye jumuiya, tumewakumbusha wanunulie wafanyakazi wa ndani barakoa ili wanapokuwa wanaenda kununua vitu magengeni, basi wawe wamechukua tahadhari. Na bahati nzuri kila duka pia lina sehemu ya kunawa mikono. Kwa kila mfanyakazi wa ndani anajua na anajitambua. Sidhani kama kunaweza kuwa ni chanzo cha kuweza kusambaa kwa ugonjwa huu.
Chukue nafasi hii mimi kushukuru sana kwa msaada ambao tumeupata kutoka shirika la Wote Sawa. Wametupatia ndoo 10 pamoja na sabuni ambazo tutazipeleka maeneo ambayo kwa ujumla yana mikusanyiko ya watu wengi, ili watu waendelee kunawa na kuchukua tahadhari kuhusiana na ugonjwa huu hatari wa corona. Tunaamini kwamba watu wengi wamefika mahala wameanza kujisahau. Unakuta zile tahadhari sana za kuvaa barakoa, kunawa mara kwa mara, watu wameanza kuacha.
Watu wote ambao wameacha kuvaa barakoa na kutakasa mikono warudi tena kwenye kasi tulikuwa nayo mwanzo ya kujikinga, ili kumsapoti rais wetu wa nchi. Ameomba na anamshukuru Mungu, maambukizi yamepungua.
Mratibu wa mradi wa Mlinde Mfanyakazi wa Nyumbani Ilinde Jamii dhidi ya COVID-19 unaofadhiliwa na The Foundation for Civil Society, Elisha David amesema kupitia mradi huo wametoa ndoo 60 za maji pamoja na lita 500 za sabuni ili kuunga juhudi za kupambana na ugonjwa wa corona, huku mwanasheria wa Wote Sawa akisisitiza waajiri kuwalipa stahiki zao wafanyakazi wa ndani licha ya hali kuwa ngumu.
Wote Sawa tunatekeleza mradi wa miezi mitatu ambao unaitwa Mlinde Mfanyakazi wa Nyumbani Ilinde Jamii dhidi ya janga la corona COVID-19. Na kikubwa zaidi tunaona kwamba kama mfanyakazi wa nyumbani asipolindwa kuna changamoto nyingi ambazo zikatokea. Kwanza, yeye anaweza kaleta maambukizi ndani ya familia na akasababisha taharuki na akasababisha changamoto kubwa sana katika familia. Lakini ndani ya familia asipolindwa, yeye pia anaweza kujikuta yuko katika hatari ya kupata maambukizi mengine, kwa sababu tunaona wanafunzi wako nyumbani, vijana wako nyumbani, kuna maambukizi mengine anaweza kayapata, magonjwa ya zinaa, anaweza akafanywa ukatili wa kubakwa, akaweza kukutana na changamoto za kifikra. Kwa hiyo tunaona kwamba bado kuna haja ya kumlinda mfanyakazi katika hii changamoto ya corona, ili yeye mwenyewe aweze kujitambua na jamii nzima iweze kumlinda na aweze kupata haki zake zote za msingi.
Rai yangu kwa waajiri ni kwamba waajiri waendelee kuwalipa wafanyakazi wa nyumbani mishahara yao licha ya hali ngumu yoyote iliyopo, kwa sababu ni haki yao ya kiajira. Kama anaendelea kufanya kazi ni lazima aendelee kulipwa. Na ikumbukwe mshahara wa wafanyakazi wa nyumbani ni shilingi 40,000 kwa kima cha chini hicho kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kwa hiyo ni lazima aendelee kulipwa stahiki zao zote, lakini kama imeshindikana kabisa, uchumi kweli umeyumba na hakuna namna, basi apewe likizo, sio aendelee kufanya kazi anamenyeka wakati alipwi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana kuzingatia kwa waajiri.
Subscribe Mwananchi Digital.